Hali yako?
Ah, safi kiongozi, karibu. Karibu kwema.
Ah, bwana, nilikuwa naulizia ile bidhaa moja hivi kama ina pembe nne hivi kwenye kiboksi.
Bidhaa gani?
Ah, ni bidhaa fulani ya wanapenda sana kutumia watu wa jinsia mbili, yani wanawake na wanaume wanapenda sana kutumia. Ni kiboksi hivi kama cha pembe nne.
Unaponiambia kibox leo unanichanganya. Au pedi ya?
Nini?
Pedi ya?
Pedi? Ah, hapana. Sio pedi, hapana.
Nini tena?
Ah, Sheikh, salamu alaykum.
Ah, alaikum salam.
Kwema.
Kwa maheri.
Heri bwana.
Eh. Ah, msikilize kwanza kijana.
Vipi kiongozi?
Safi bwana daktari.
Ndio.
Mimi na shida.
Shida gani?
Shida yangu mimi bwana, mwili umetoa effect. Yaani nawashwa sana. Yaani sielewi mpaka ngozi imekuwa nyeusi zaidi. Sasa sijui nitumie sabuni gani dokta ya kunisaidia mimi mwili wangu ikakaa sawa.
Hapo nimeshakuelewa. Yaani inaonekana sabuni unayotumia wewe nyumbani sio nzuri.
Eh. Eh.
Sio nzuri kabisa.
Eti eh?
Sasa mimi nitakupatia sabuni.
Eh.
Msaidie kwa kijana. Tena hadi unakuwa mwili una effect na mambo ya Adobe.
Ah. Wewe shehe bwana, da, unakuwa mweusi kwa mkaa.
Kwani nyinyi mnajuana?
Ah, kijana wangu tunakamta mmoja huyo.
Ah.
Ah, mwili unakuwa na effect si mambo ya Adobe.
Eh, shehe wangu huyu bwana da.
Sasa hii hapa.
Eh.
Hii yani ukitumia safi.
Ndio.
Hiyo balaa hiyo.
Kwa hiyo mwasho wote utaondoka.
Yaani kila kitu mwilini sawa.
Sasa usimpe maelekezo mengi utamchanganya, naye maelekezo kidogo ukigewa tu
Bei gani?
Hii 3,000.
inatosha. Oh, maelekezo hayo mengi ukatumia tofauti tena hiyo.
3,000.
Hii 3,000.
Shukuru sana. Shukrani.
Hamna shida. Karibu bwana.
Haya bwana, asante bwana.
Haya.
Huyu kijana namfahamu, tunakaa pale mtaa mmoja.
Ah, kumbe kijana unamfahamu.
Eh, ndo maana nikaongoza mimi sitaki kila mtu ajue ya mambo yangu bwana. Maana kwambia kwamba muhudumie. Umeelewa? Sasa nisaidie ile bidhaa nilokuambia ile.
Eh, ndio tulifikia wapi bwana?
Si ile bidhaa ambayo hata sio majumbani tu, hata wakati mwingine lodge guest wanaenda wanatumia wakiwa watu wa jinsia mbili.
Bidhaa.
Eh, naangalizia nzuri nzuri.
Okay, nimeshakupata ni kondo.
Eh, eh?
Kondo sio.
Eh, kondomu jina sasa hapo ndio lilitoka. Eh, sio unajua sisi sio wazoefu sana.
Uangalizie mzuri kabisa eh?
Angalia nzuri, angalia nzuri. Wanasemaga zinakuwaga nyingine sio imara zinapasuka. Sasa angalia original.
Taipu moja kwa dume.
Eh, dume.
Eh, dume ni hiyo ndangali kweli.
Eh, kweli eh?
Na kuhakikishia wewe mwenyewe utafurahi.
Eh? Sasa mbona umenigia hii?
Ah, si ndio umeagiza jamani au?
Ah, mimi sija si nikuagiza mimi nikuagiza kondom kweli?
Jamani, jamani, jamani.
Eh? Mimi nisikilize basi, nisikilize.
Wewe mbona kwa mkali tena?
Nisikilize nikwambie. Nimekwambiaje? Nataka zile biskuti ndefu. Maana mimi nina wajomba zangu pale nyumbani, unawajua wale wajomba zangu. Wanataka zile biskuti ambazo ndani zina chocolate zile ndefu zile. Sasa wewe na biskuti kweli anajamii kondomu kweli?
Humu mimi nauza
Kuwa na heshima bwana. Mimi naweza nikatumia vitu vya ajabu kama hivyo. Kama huna utaki kuuza kufanya biashara niambie niondoke.
jamani.
Ndio maana hata wewe shehe unakuja kununua kondomu kwa duka la madawa.
Ah, mimi naweza nitumia nini mimi? Mimi nitumia nini hiyo? Eh?
Wakati nyinyi kila siku mnaongelea hili swala hili kitu hii haramu.
Eh, mimi siwezi kutumia huyu bwana kasika vibaya. Nimwambia biskuti za chocolate zile ndefu. Mimi wajomba zangu wanataka zile biskuti.
Ah.
Mimi siuzi chocolate humu.
Mimi nina wajomba zangu wanataka zile biskuti wakina Jafari, wakina Fatuma.
Bwana.
Eh?
Ai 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 ai
Eh,
Huyu bwana vipi?
ai ai.
ndo zile wanataka biskuti za chocolate wajomba zangu nikirudi wanalilia wanataka niwanunulie zile. Yeye ananigia hizo kondomu kweli jamani.
Ama kweli yani siamini kama nitalikuna jambo kama hili.
Eh? Ah, mimi siwezi kufanya hivyo. Yaani hapa napo huyu kijana anikosea sana heshima. Wewe unanikosea sana heshima mimi.
Shehe, wewe shehe mzima.
Unanikosea sana heshima mimi. Unaona mtu anavyomaanisha, anamaanisha mimi nimekuja hapa kununua kondomu.
Jamani. Unamuona jamani?
Mimi nimekuja kununua kondomu.
Sasa mimi kwa inamaanisha mimi sina akili timamu.
Hem, mueleze ukweli, nimekuja kununua nini hapa?
Wewe umekuja hapa.
Unamweleza ukweli, umueleze ukweli.
Ukweli namwambia, kwani tunagombana shehe wangu?
Nitarudi nyumbani nitakukalia kitako, nitakusomea sura hizo wewe, utaniona
Ai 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 ai.
Hebu niachie kwanza, niachie.
mimi mbaya. Nitakuja kusomea sura hizo utaniona mimi mbaya. Mimi siwezi kufanya vitu vya kipuzi bwana.
Hapa ofisini kwangu.
Mgee kondomu yake bwana. Mgee kondomu yako.
Hapa ofisini kwangu.
Mambo ya Ah, mimi siwezi kununua nawe, usiniletee, usinivunjie heshima mimi bwana.
Hii mali yako shehe bwana, unakimbia mali yako tena.
Mimi siwezi kununua vitu kama hivi bwana.
Haya.
Leo unavunjia mimi heshima.
Hapa ofisini kwangu jamani.
Eh.
Unavunjia mimi heshima na wewe. Unaniambia mimi nanunua kondomu,
Shehe, shehe, shehe.
Bwana, mbona mkorofi sana wewe?
mimi kweli naweza kununua kondomu? Mimi naweza kununua kondomu unavunjia heshima.
Sisi tunakuona duka la madawa.
Uone ni sida. Yaani mimi swala tano mimi nifanye vitu vya kipuzi kama hivyo, eh?
Ndio maana mimi nasemaje hizi sigda sometimes nyinyi msikitini mnaenda kumwaga maji tu.
Unanivunjia heshima na wewe? Unakosa heshima, nitakuja kuangalia vikao nyewe, nitawasomea kitabu hicho wenyewe, nitawasomea sura hizo, nitawapiga nyie.
Sasa unaona unakuwa sio Muislamu.
Ah bwana shehe, tukale kikao tu.
Pumbavu.
Sasa mbona wewe umeacha sasa?
Shehe kwa kweli.
Naomba tuheshimiane bwana, mimi sitaki hivyo vitu. Katumie kwenu na wazazi wako.